MFALME Zumaridi.
Awamu ya kwanza ya maombi Jumaa alfajiri tarehe 14 mwezi wa 6 2019, maombi ya kuvunja na kutakasa dunia, pia kuvunja maagano yaliyofunga na waliofungwa na watumishi wa Mungu katika kundi la kina Stephen Charles Kanumba. Nami Janet Maende namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema aliyonipa kuyaona haya katika ulimwengu wa roho. Tulipokuwa tunafanya maombi, tulianza kwa kuimba, kisha tukaanza kuvuta wachawi, waganga, wachungaji wanaotumia nguvu za giza na wasanii wenye makafara, na kisha tukaanza kupiga. Baada ya muda mfupi alikuja Mfalme Zumaridi na kunipulizia pumzi yake. Pale pale nilifunikwa na nguvu kubwa na ufahamu wangu ukaanza kupotea, na ghafla nilijikuta nipo katika ulimwengu wa roho. Na wakati huo niliona ndege za kivita zilikuwa angani zinatusubiri wana maombi, na hata makerubi nao walikuwa tayari wakitusubiri sisi. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi akaniambia kuwa tunaelekea nchini Nigeria, kwani nchi hiyo shetani ameweka makafara yake. Akasema na huko utaenda na huyu. Aliposema utaenda na huyu, nilipogeuka nikamwona Stephen Charles Kanumba, naye alitabasamu kidogo, kisha akasema tuondoke. Ila kabla hatujaondoka, niliona wenzake nao walikuwa wamevaa mavazi ya chuma, yani walikuwa kikazi zaidi. Baada ya hapo Stephen Charles Kanumba akaniambia twende. Tuliondoka moja kwa moja mpaka hiyo sehemu. Tulipofika akaniambia kuwa wasanii mbalimbali wa filamu zote hupendelea sana kuja huku, na mtu asipokuja hujiona kama hajakamilika, na huku huja kwa ajili ya makafara, vikao au kujiunga na mitandao. Ndio maana wasanii hao huja kwa wingi huku. Akaniambia kuwa hata mimi Kanumba nilikuja huku kufunga mkataba, na baada ya hapo nilipewa agizo la kujiunganisha na maagano ya huku kupitia kuigiza na watu wa sehemu hiyo. Ndipo nilipotoa filamu ya That Lagos. Filamu hiyo ilikuwa ikitambulisha ujio wangu wa kuja mahali pale kwa habari pamoja na maagano niliyoyafunga huku, lakini watu hawakujua chochote. Na nilipotoa filamu hiyo ndipo nyota yangu ilipozidi kung'aa na kujikuta ninasifika sana, na nilipata mashabiki wengi toka nje ya nchi, nao walizidi kuongezeka. Pia nilisifika sana kuwa ni msanii wa kwanza kwenda nchi hiyo na kufanya kazi kubwa kama hiyo, na kupata kibali changu kilizidi kukua tofauti na hapo nyuma, na ikaonekana nimeheshimiwa na watu wa nyumbani, nilipongezwa sana, na hata wasanii wenzangu walianza kuniheshimu, kwani nilikuwa na utisho wa kipekee. Basi mambo yangu yalizidi kunyooka na nikawa nategemewa, na baada ya muda nilitoa tena filamu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa She Is My Sister. Pia iliigiza na watu wa mahali pale. Katika filamu hiyo nilikuwa nikitimiliza maagano yangu, hasa agano la uzinzi kwa mabinti hao. Akasema filamu hiyo ilizidi kuniheshimisha sana na nyota yangu ilizidi kung'ara sana, tofauti na filamu za nyuma nilizokuwa nikiigiza hapo nyuma. Jina langu lilizidi kukua siku hadi siku. Akazidi kusema kuwa ile nakuja kutoa filamu ya Devil Kingdom tayari nilikuwa nimeshakuwa maarufu sana, na nilikuwa nikitimiliza maagano yangu ya kujitambulisha kuwa mimi nina nguvu ya mtandao na wanadamu. Na wakati huo hapo nyuma nilikuwa nimejitambulisha tayari kupitia filamu yangu ya Young Billionaire. Wakati huo nilikuwa nimeshakuwa mwanachama wa mtandao, na hivyo ndivyo ilivyokuwa nikiwa natambulisha watu, ila watu hawakujua ni kitu gani nilikuwa nikifanya, na ndio maana hakuna mwonekano mpya wa mavazi. Nilianza kuvaa mavazi mapya. Nilikuwa naona kama nilionekana mfano wa mtu tajiri sana mkubwa na maarufu. Nilikuwa nikivaa mavazi ya nchi hiyo na kuvuta sigara kubwa, na pia nilikuwa nina fimbo, lakini fimbo ile haikuwa ya kawaida, bali ilikuwa kwa ajili ya kung'arisha nyota yangu. Ikazidi kusema baada ya kuwa na nguvu kubwa ya mtandao, ndipo nilipopewa agano la kusaidia watu.
Wasiojiweza, yani kutoa misaada kwa watu ikiwemo watoto yatima. Kupitia hapo nilikuwa nikishusha nafsi za watu hao pamoja na nyota zao nikawa nazitumia, na hivyo ndivyo ilivyokuwa nikitimiliza agano nililopewa kuzimu. Akasema hata kupitia kuigiza na watu mbalimbali niliweza kuwaunganisha kwenye mitandao bila wao kujua. Ni watu wengi sana ambao siwezi kuwataja mahali hapa. Filamu ya Point of No Return. Na baada ya kusema hayo alisema twende da. Basi tuliondoka mpaka kwenye kaburi lake, akaniambia kuwa walizika kitu kingine na si mimi Stephen Charles Kanumba, lakini katika kaburi hili wanakuja watu mbalimbali kwa habari ya kuja kufanya matambiko hapa, kwa ajili ya kufanya matambiko ili kusudi waweze kupata nyota yangu kama, yani nyota kama nilivyokuwa mimi, bila kujua kama wanajiunganisha na mitandao bila wao kujua. Baada ya hapo akaniambia kuwa kuna watu wana maagano makubwa na wengine ninawajua kabisa, maana tulikuwa tunajuana kupitia mitandao, na hata mtu anapochukuliwa huwa tunajua kinachoendelea. Hata kabla mtu hajachukuliwa tunakuwa tukijua kabisa kuwa fulani siku zake za kuishi zimeisha, muda si mrefu atachukuliwa. Nikamuuliza, ina maana wewe kipindi umechukuliwa wenzio walijua? Akasema ndio. Nikamuuliza, mbona walilia sana? Akasema walipata shock na kuumia na hawakuamini, ila walikuwa wakijua kila kitu kinachoendelea, hasa rafiki yangu kifo changu alikuwa anakijua kabisa, ndio maana aliumia. Hivyo wote walikuwa wakijua kila kilichokuwa kinaendelea na ilikuwa ni vigumu kusema. Akasema nilitamani sana siku moja nimfikie huyo rafiki yangu. Baada ya kusema hayo, alinionyesha alama alionayo Stephen Charles Kanumba kwenye kifua chake ambayo ni alama ya doa jeusi. Akaniambia kuwa doa hili linatokana na mizimu ya ukoo wangu, kwani mizimu ya ukoo huo ni mikali sana, na hivyo alama hiyo kuna watu wengi kwenye ukoo wao wapo wenye alama kama hiyo. Akasema hili nalo ni agano ambalo linatakiwa kuvunjwa. Baada ya kusema hapo, alimshukuru Mfalme Zumaridi kwa kumtoa huko na kumuondolea yote ambayo tunayoyasema mahali hapa na kumfanya kuwa mtumishi. Nyuma baada ya hapo hakuwa na jingine, bali vita ilianza. Nikaona watumishi wa Mungu wenzake wa kina Stephen Charles Kanumba wana maombi pamoja na makerubi wa mbinguni, walianza kuvunja maagano yote kuanzia sehemu mbalimbali mpaka maagano yote ya dunia na mikataba yote aliyokuwa ameifunga mtumishi wa Mungu wakati bado yuko duniani, Stephen Charles Kanumba aliyoifunga kwenye mitandao. Vita ilikuwa ni kali sana, na mpaka tunamaliza maombi vita hiyo ilikuwa ikiendelea. Nami Janet Mahende namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema aliyonipa kuweza kuyaona haya katika ulimwengu wa roho. Sifa na utukufu zirudi kwake milele yote. Amina. Mbarikiwe watumishi wa Mungu.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.